Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almutabiun alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa billahi shahida. Wa sallallahu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tasanna bi sunnatihi ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, shukurani zote kamilifu ya mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani iwe juu ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani mwake na maswahaba zake na Waislamu wote kwa ujumla ambao watakayeshikamana katika suna ambayo aliyokuja nayo Nabii sallallahu alaihi wasallam ila qiyam saa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao, Allahumma amin. Ndiyo, tumekuja kuonesheni taratiba kutokana na mazingira ya Al Muslim Akhul Muslim. Leo tuko katika hospitali ya Prince Regent, tumekuja kutembelea Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuwaatia sabuni kile ambacho tumejaliwa katika sadaka ambayo Mwenyezi Mungu alitujalia. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa mambo la kheri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipenda, kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa, saidizaneni katika mema na ucha Mungu. Kwa hiyo 'alal birri, birri ni kulli ihsan ma yafaluhu abdu, ni kila jema analolifanya mja li akhihi, anamfanyia ndugu yake. Sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man asara lilmuassirin asara yassara Allahu lahu, man yassara lilmuassirin yassara Allahu lahu, kwamba yeyote ambaye atakayemfanyia uwepesi mwenye uzito, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia na yeye pia wepesi. Kwa hiyo tumekuja leo kutembelea ndugu zetu ambaye hawajiwezi, wengine wamekatika miguu, wengine wanaumwa, wengine hali yao ni mbovu. Kwa hiyo lillahi alhamdu, ndio tumekuja kutembelea maeneo kama haya kufata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zanguni, hiyo ndio ilikuwa taarifa yetu. Wote ambao katika ndani ya nchi na nje ya nchi, shirikianeni na sisi katika kundi letu ambayo inaitwa Al Muslim Akhul Muslim, kwa ajili ya kuwasaidia walimwengu, si kwa ajili ya kusaidia tu Waislamu peke yake, ni walimwengu wote. Kwa hiyo popote tunapotembea katika Al Muslim Akhul Muslim, basi tukitoa misaada huwa hatutizame Mkristo au Muislamu tu au mpagani, wote tunawapa sadaka zetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu huwa aljazi, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kulipa.